Siku ya leo tunataka tuangalie faida za asali KITIBA. Asali ni nzuri sana na asali inaweza kuwa ni tiba mojawapo kubwa sana endapo tutaitumia mara kwa mara. Isipokuwa kwa wale wenye matatizo ya sukari, asali inaweza kuwaletea shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini hebu tuangalie faida chache ambazo zinaweza zikatokana na asali endapo tutatumia asali mara kwa mara. Cha kwanza kabisa, asali hutibu ugonjwa unaoitwa asthenia, yani matatizo ya kukosa nguvu au uchovu au unyong'onyevu fulani katika mwili wa binadamu. Huondoa matatizo ya fatigue, yani uchovu, lakini pia husaidia kuimarisha nguvu, yani energy kwa kiasi kikubwa.
Misuli.
Huimarisha nguvu katika cells kwa kiasi kikubwa sana. Lakini faida nyingine KITIBA ya asali ni pamoja na kuondoa tatizo la kutopata usingizi, insomnia. Kwa mtu anayetumia asali mara kwa mara, anaweza kaondokana na hili tatizo. Tunawapendekeza kama una tatizo la kutopata usingizi vizuri, basi ni vizuri ukatumia vijiko vikubwa viwili kwa siku, hasa wakati wa kulala. Lakini faida nyingine ya asali KITIBA ni pamoja na kukuza uzito au kuongeza uzito, tunaita underweight. Kwa wale watu ambao wanataka kuongeza uzito wao kwa namna moja ama nyingine, anaona yuko underweight, yani uzito wake ni mdogo sana, basi ni vizuri ukatumia asali kwa namna moja ama nyingine, itakusaidia kuondokana na hali, kuondoa tatizo la kuwa na uzito mdogo zaidi, na hatimaye utakuwa na uzito ambao ni mzuri kulingana na urefu wako.
Asali tatizo.
Asali husaidia mtu kuweza kupata choo tena kwa kiasi kikubwa sana. Husaidia mmeng'enyo wa chakula katika tumbo la binadamu iende vizuri zaidi. Kwa hiyo tunasema kwamba endapo utachukua vijiko vikubwa viwili hadi vitatu kwa siku, inaweza kukusaidia kuondokana na tatizo hili tena kwa kiasi kikubwa sana, ikazuia mtu kuharisha kwa namna moja. Tunaweza tukachukua asali vijiko vikubwa viwili hadi vitatu tukaweka kwenye maji ya moto alafu tukanywa, inaenda kuboresha au kuondoa tatizo la colitis katika utumbo wa binadamu na kusaidia mmeng'enyo wa chakula kuboresha ngozi na kufanya ngozi iwe na muonekano mzuri zaidi.
Tunaweza asali huenda vizuri zaidi.
Tunapotumia asali mara kwa mara kwenye maji ya moto kwa namna moja ama nyingine, au vijiko viwili au kimoja asubuhi, kimoja na nusu asubuhi na kimoja na nusu jioni kwenye maji ya uvuguvugu, inaweza ikatusaidia kuweka ngozi kuwa na mng'ao na muonekano unao ni nzuri, na ni nzuri tuka apply asali katika maisha yetu ya kila siku, tuwe tunakitumia mara kwa mara.
Asali inayofaa.
Asali inaweza ikasaidia mtu aliyeungua. Mfano mtu amepata ajali ya kuungua ghafla, basi tunaweza tukachukua asali kwa haraka haraka na tukapaka katika sehemu ambalo lina jeraha, na baada ya muda fulani unaweza ukafata tena tiba nyingine, aidha ukampeleka hospitalini. Tatizo katika mfumo upumuaji, kwa mfano magonjwa kama pumu, asali inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Inaweza ukachukua vijiko viwili asubuhi kwenye maji ya moto na vijiko viwili jioni kwenye maji ya moto au kikombe cha chai. Inaweza kumsaidia mtu ambaye ana asthma au pumu au ana infection yoyote kwenye system ya upumuaji. Saidia kwa kiasi kikubwa, inafanya kazi kama expectorants katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo asali ina faida.
Faida nyingine kubwa sana.
Asali KITIBA husaidia sana ini katika kufanya kazi yake vizuri. Huweza kutuepusha na magonjwa kama ya hepatitis ambayo hutokana na mtu kunywa labda pombe kwa namna moja ama nyingine, tena kwa kiasi kikubwa zaidi. Hii ni kutokana na kuwepo sukari aina ya glucose kwenye asali ambao mara nyingi husaidia uzalishaji wa glycogen kwenye seli za ini. Kwa hivyo husaidia kwa kiasi kikubwa sana kuboresha afya ya ini, ili kuweza kufanya detoxification, yani kuchuja sumu vizuri zaidi. Pamoja na hizo nyingine pia ya asali ni kwamba inatusaidia sana kuzalisha energy.
Lakini faida nyingine
Inazalisha energy kwa kiasi kikubwa, yani inatuzalishia nishati au nguvu kwa kiasi kikubwa sana pale tunapotumia asali. Kwa hivyo asali inaweza kafaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano kama umechoka, unasikia uchovu, inaweza kukusaidia. Hii ni kutokana na sukari aina fructose na glucose ambayo inapatikana kwenye asali kwa kiasi kikubwa, ambapo tunasema kwamba ufyonzaji wake ni mrahisi sana na uchukui mchakato mrefu sana. Kwa hivyo hii huweza kutuletea nguvu kiurahisi katika miili yetu na ikachujwa zile chembechembe za starch na ikatuletea afya vizuri zaidi. Asante, na tulikuwa tunaangalia faida ambazo zinatokana na asali KITIBA. Asali ni tiba. Asali inaweza kutusaidia katika magonjwa, kuondokana na magonjwa mengi sana. Hivyo basi, penda asali leo. Penda kutumia asali mara kwa mara, itakusaidia. Kama una tatizo la kisukari, kama una tatizo la pressure, basi ni vizuri ukapata ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya ili wakushauri namna ya kutumia asali, kwa sababu ikitumiwa vibaya inaweza ikaongeza kiwango cha sukari katika mwili wako. Asante.